69 Media exclusive update.
Mtazamaji wa 69 Media, bado tunaendelea kupiga story mbili tatu na wasanii, na hapa nimekutana na kaka Timbulo, yeye ni msanii wa music. Pia nitapiga naye story mbili tatu hapa aweze kuniambia ana kipi cha kuzungumzia kuhusiana na uzinduzi wa tawi la wasanii. Kaka Timbulo, hebu tuambie tusikie chochote.
Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sehemu ya historia kwa sababu tumekuwa mashabiki wa Yanga kwa muda mrefu, lakini sikuwahi kuwa kwenye tawi lolote la Yanga kama shabiki. So nilikuwa tu shabiki tu wa kawaida, ule ushabiki wa asili kama si wengine unakuta unazaliwa kwenye familia unajikuta kuna ule uyanga na nini, ndio huo ambao nilikuwa nao. So kuanzia sasa na mimi nimeona hii ni fursa, sio vibaya nikaona niwe official pia. So kwangu ni kitu kizuri.
Wewe kama msanii wa music umepokea huu mwito na umeweza kuja, lakini tumeona wasanii wa music wamekuwa wachache sana. Hii wewe unaweza ukalizungumziaje? Ni kwamba wamekataa wito au kuna mambo mengine ambayo hatuyajui?
Nahisi ni kuto kufika hapa leo, labda kila mtu ana uwezo jua mtu ana dharura gani, lakini nimeona kwenye group la celebrities wapo wengi pale kwenye ile group ya celebrities wapo wengi, na nadhani siku za mbele watu watazidi kuwaona, kwa sababu hata ukitazama kama msimu uliopita kwenye siku ya wananchi tulikuwepo waimbaji wengi tu ambao tulishiriki pamoja na watu wa nani, yani kwa nusu kwa nusu tulienda uwanjani, na nategemea siku ya nani ya wananchi yenyewe pia kutakuwa na wasanii wengi ambao tutajumuika kwa pamoja.
Umesema kutakuwa na wasanii wengi, kwa hiyo na wewe je, utakuwapo mmoja wao katika hiyo siku ya kesho?
Ya, sisi tupo kwa sababu tuko kwenye timu ya mpira. Yes, kwa hiyo ile timu yetu ya wasanii ya mpira, na mimi pia ni mmoja kati ya wachezaji ambaye last year nilicheza na nimekuwa kwenye timu ya Bongo Flava kwa muda mrefu. Kwa hivyo inavyokuja hii nipo kwenye timu ya wasanii. Kwa hiyo lazima Mungu akijalia uhai na afya ndio kitu cha msingi, nitakuwepo.
Mashabiki zako wamekumisi sana, nimeona umekuwa na kimya na ukimya wa muda mrefu sana. Watarajie nini kutoka kwako?
Tutarudi, ndio ambacho naweza kusema, kwa sababu kila kitu kina nyakati zake. Kuna wakati unaweza ukakaa kimya kama ambavyo imekuwa, lakini so far so good, nitarudi, ndio nachoweza kusema.
Sana, nashukuru sana kaka Timbulo, asante kwa ajili ya muda wako. Yes, huyu alikuwa msanii wa music anaitwa Timbulo, naye atakuwepo kesho katika siku au wiki ya kilele cha wananchi. Endelea kusalia nasi 69 Media, tukupe updates zote na exclusive. Maraika mtoto wa Meli, bado niko hapa naendelea kupiga story mbili tatu. Usiondoke.
69 Media exclusive update.